Ni kwamba mahakama ya Nakuru imeagiza kuachiliwa kwa dhamana kwa washukiwa wawili waliokamatwa kuhusiana na mauaji ya Mchungaji Julius Ndumia wa kanisa la PCEA Tabuga, Lanet, kaunti ya Nakuru. Jaji Tito Maoga Gesora alisema hakukuwa na sababu madhubuti za kuendelea kuwazuilia wawili hao. Mike Chalo ana kina cha taarifa hiyo.
Felix Odinga and Beryl Nafula.
Baada ya kukana mashtaka dhidi yao, Beryl Nafula Otenyo na Felix Odinga Okumu ambao ni mume na mke, mahakama imesema hakukuwa na sababu mwafaka za kuendelea kuwazulia licha ya wawili hao kupatikana na simu aina ya Samsung na Infinix pamoja na laini za simu zinazosemekana kuwa za mchungaji Ndumia na bawabu wake mtawalia. Wawili hao wakiachiliwa kwa bondi ya shilingi 300,000 kila mmoja au mdhamini wa kiasi sawa na hicho au shilingi 300,000 pesa taslimu.
Mkiwa na wengine ambao hawako kotini, mkiwa mmejihami kwa silaha butu, mliweza kumwibia Reverend Julius Ngare Ndumia simu yake aina ya Samsung A16 na SIM card ya Safaricom, SIM card ya Airtel na SIM card ya Fiber, yote yakiwa mali ya dhamana ya shilingi 22,500.
Licha ya afisa anayechunguza kesi hiyo kuomba siku zaidi kuwazuia wawili hao kutokana na uzito wa kesi, vilevile akihofia usalama wao sawa na kuhitilafiana kwao na ushahidi, mahakama ikipuuzilia mbali hayo kwa msingi kuwa walitegemewa na wanao ambao sasa wako pweke.
And Your Honor, considering the serious nature of the offenses with which they have been charged with, we pray that you allow the application to have a bond denied at this very early stage.
Kwa hivyo washtakiwa watawachiliwa kama wanaweza na bondi ya kila mmoja ya shilingi 300,000, mdhamini mmoja wa kiasi hicho, ama kama hawana mdhamini, pesa taslimu shilingi 200,000 kila mmoja.
Kesi hiyo imeratibiwa kusikilizwa tena tarehe 17 mwezi huu wa sita. Mchungaji Julius Ndumia aliuliwa Mei tarehe 3 mwaka huu kwenye makazi yake ndani ya kanisa la PCEA Tabuga.
So Pretoria Conference, you said 2 weeks is enough, counsel, for you?
Mike Chalo, TV47.
Na mtazamaji.